Wanapai, habari za leo. Leo tarehe 8 mwezi wa pili 2023. Anayeongea ni Roots 2025. Mara ya mwisho tumezungumza ilikuwa mwanzoni mwa mwezi wa 8 2022. Hapa katikati yametokea mambo mengi sana, lakini kikubwa ni mambo mawili. La kwanza, tumeona mwezi Novemba wakubwa wale wa G20 wamekutana kule, walikutana Bali, na katika resolution, katika matamko yao walioyatoa, mojawapo ni kuwa na sheria moja au sheria zinazofanana zinazosimamia hii teknolojia ya hii sekta ya blockchain. Vile vile tumeona kwamba kwa nchi yetu Januari mwezi uliopita, yani benki kuu yetu ikitoa tamko la kwamba iko katika tafiti, iko katika kufanya tafiti juu ya hizi hela digital money, na kwamba watakuwa wanatoa update, watakuwa wanatoa yale wanayoyapata kila wanapopata nini, wanapopata hoja watakuwa wanaitoa wanatushirikisha. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hizi mambo ya digital money is no longer a myth, sio jambo tena la kusema ni fumbo au kwamba ni kitu ambacho hakipo. Ni kitu ambacho kipo, kinakuja, na kwa hivyo we have to get prepared. Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayetizama mbali ataona kwamba wala si jambo la kujitoa fahamu kusema kwamba utambui haya mambo au hayapo au yatakuwaje. Ni kwamba haya mambo yapo, yanakuja, na kwa mwaka huu kwa maana ya 2023 na mwakani tutaona adoption kubwa sana ya kisheria, yaani nchi zinapitisha bungeni sheria za kukubali au za kufanya digital money iwe ni hela halali ambayo inatumika. Kwa hiyo tufuatilie sana kwa karibu, hasa Marekani na Uchina. Wamarekani nadhani mwaka huu watakuwa wanaipitisha na Wachina vile vile. Kwa hiyo hayo mataifa mawili yakishapitisha hizo sheria za kuadopt crypto kama ni legal tender, basi dunia nyingine hizi nchi nyingine inakuwa ni rahisi, kwa sababu nchi zingine hizi ndogo ndogo mara nyingi zinakuwa zinafuata wakubwa au nchi kubwa zinasema nini. Kwa hiyo nilisema nitoe hiyo introduction kwanza ili tuelewane katika hilo jambo. Kwa hiyo ni jambo linakuja, linawekwa kisheria, linakuwa ni hela halali. Kwa hiyo ikishakuwa hela halali, sasa kila mtu atakuwa anaitumia, itakuwa tena sio myth, itakuwa tena. Kwa hiyo leo nimesema tuzungumze na pamoja, tuzungumze wajibu wa mwanapai. Nimeona tuzungumze wajibu wa mwanapai ni nini. Kuna wajibu 4 za mwanapai yoyote yule ambaye yuko kwenye Pi. Wajibu ya kwanza kubonyeza. Wajibu ya pili kujielimisha. Wajibu wa tatu kuvumilia. Wajibu wa nne kushiriki. Kwa hiyo tutaanza kuzungumza kuhusu kubonyeza. Nitachukua muda kidogo hapa kwa sababu ni muhimu sana. Kubonyeza kwa lugha nyingine wanasema kumaini kwa Kiingereza. Wajibu wa kwanza wa mwanapai ni lazima awe anabonyeza. Kwa nini kubonyeza? Kwa mfano wewe umeingia Pi leo. Ukiingia Pi leo unapata Pi moja ile, ambayo hiyo Pi moja utailipa unapofanya KYC. Kwa hivyo ina maana kama ukiingia leo ukapata hiyo Pi moja, usipobonyeza Ina maana utaishia hiyo hiyo Pi yako moja, na hiyo Pi moja utaitoa wakati wa kufanya KYC. Hautapata tena Pi nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mwanapai akatambua kwamba ni lazima awe anabonyeza kila siku. Mimi hapa nimeingia Pi 2020. Mpaka leo sijawahi kuchoka wala hata kuwaza, yani hata siweki alamu. Yani ikifika muda wangu wa kubonyeza lazima nibonyeze. Lakini kwa nini hii kubonyeza? Unapobonyeza ndio unaongeza kipato chako. Bila kubonyeza huwezi kuongeza kipato chako. Historia itasema hakuna kipindi ambacho tumepata fursa, yani dunia imepata fursa ya kushiriki au kupata platform, yani kupata eneo ambalo liko fairly distributed wanasema. Yani kwamba Pi haibagui ama umesoma au hujasoma au una hela au huna hela. Haibagui rangi, wewe ni mweusi au mweupe. Yani Pi ilivyotengenezwa, mtu yoyote ana uwezo wa kupata kipato. Akiwa na simu yake akawa anaingia anabonyeza, anapata kipato chake bila kujalisha rangi yake. Na nasema hivyo kwa nini? Mimi aliyeniunga Pi ni mzungu, ni Mrasia, na yeye alitangulia kuingia Pi. Lakini kutokana na kwamba mimi nikaisoma Pi, nikaipenda, nikaishika, nikafanya jitihada, mpaka sasa hivi tunavyozungumza yani yule aliyeniunga Pi mimi nimeshamwacha mbali sana. Nimemwacha mbali kwa idadi ya watu niliowaingiza, nimemwacha mbali kwa idadi ya Pi nilizonazo. Kwa hiyo Pi ingekuwa inabagua, ingesema wewe bana umeingizwa na mzungu huyu, huyu mzungu ataendelea kupata Pi nyingi, wewe usipate Pi nyingi. Lakini haikusema hivyo. Kwa hiyo ni juhudi zako. Haisemi kwamba huyu wewe una connection hii hapa, ngoja nikupe connection ndio utajirike. Haijali kwamba una connection au huna connection. Kwa hiyo tumepata fursa, na hii tunavyoeleza itaenda makarne na makarne, vizazi na vizazi, kutokea tena kitu cha namna hii kama Pi. Wachina wale, Wachina kwa mfano kwenye hizi tukisema habari ya hizi Pi ambazo zimetengwa, nishawaambia kwenye ile audio yangu ya mwisho, ni Pi bilioni 65 ambazo tunazigombania, tunazimaini. Hizi bilioni 65 Wachina katika zilizokuwa mined wana control 51% ya hizo Pi. Waliitana kama mchwa, yani Pi, yani Wachina kumine Pi au kubonyeza Pi ni kama vita. Yani wameingia kwenye Pi ni kama wako kwenye vita, vita ya uchumi. Wamealikana ndugu, jamaa, marafiki wote wameingia Pi na wanabonyeza hujapata kuona. Ndio maana wamecontrol 51%. Sasa utajiuliza kwa nini Wachina wanaikimbilia Pi hivi, na ni teknolojia au ni innovation ya Wamarekani? Na Wamarekani kwenye zile bilioni 100 zile nilizowaambia, wao wana uhakika wa bilioni 35 zitabaki kwenye nchi yao. Kwa hiyo Wachina nao wanapambana wahakikishe ama wanafikisha hizo bilioni 35 Pi au wanamzidi Marekani ili waweze kucontrol uchumi wa Pi. Kwa sababu dunia yote itakuwa ndani ya uchumi wa Pi. Ndio maana Wachina wameikimbilia, wako tayari kuuza mavitu yao kwa Pi ili waendelee kuaccumulate, waendelee kuzikamata hizo Pi. Sasa watu ambao wana uelewa, upeo mkubwa wa namna hiyo na wana uchumi mkubwa wa namna hiyo, wana maviwanda, wanaikimbilia Pi namna hiyo. Kwa sisi ambao ni dunia yetu ya huku, na watia shime kabisa, tujitahidi sana kubonyeza. Yaani tuitane, ita ndugu zako, ita jamaa zako. Ni kama vile tuseme kwamba kuna madini yako chini ya ardhi, kuna mgodi pale. Sasa ukienda mwenyewe ukiwa unachimba utapata, lakini ukiita ndugu zako na jamaa, wewe utapata, naye yule atapata, mtapata, yani kijiji kizima mtapata, mtakuwa na nini zile dhahabu nyingi kuliko labda kijiji kingine. Ni ushindani wa kiuchumi. Vile vile concept hapa ni kwamba you accumulate, yani hapa tunakusanya idadi ya Pi tayari kwa ajili ya kuanza kuzitumia, kwa sababu ni hela halali, utakuwa unaitumia. Kwa hiyo ni unalimbikiza, inatakiwa ulimbikize idadi ya Pi nyingi zaidi. Sasa na kingine nataka kusema kwamba yani unavobonyeza ni kama kibarua. Ukiwa kibarua Ukiingia kibaruani labda unalipwa 10,000 kwa siku. Unaposaini ukimaliza jioni unalipwa 10,000. Ina maana usipoenda kibaruani si haulipwi. Ndio habari ya kubonyeza Pi. Kwa wewe unavobonyeza kila siku unapata labda hiyo 10,000 yako au Pi yako moja ambayo utakuja kuitumia. Ni kama unajiwekea sasa hivi akiba. Sawa sawa. Na nasema hivi kwa nini? Yaani tujaribu kutoka kwenye comfort zone. Unajua mtu mwingine anasema mimi hizi Pi 1000 bana masha zinanitosha. Yaani nikipiga hesabu labda mara itakuwa sijui labda value yake labda dola 1000 au dola 10,000, mimi hizo hela za nini nyingi sana. Nataka kusema hivi. Tuwaze kama matajiri, tuwaze kama watu ambao wale wenye mauchumi makubwa kama wa China na wa Marekani wanavyowaza, ili tuweze kwenda mbali. Wenzetu hawaridhiki. Yaani huwezi ukasema eti mimi hivi vipai vinanitosha. Tafadhali tujitahidi sana kubonyeza. Na ninasema tena, hata leo hivi nakwambia kuna watu mimi wameingia Pi. Kuna mmoja leo mpaka leo ana Pi zaidi ya 15,000. Nilimuingiza, aliingia mwaka jana, mwaka wa juzi 2021 kwenye mwezi wa 6. Ana Pi zaidi ya 15,000. Amewazidi mpaka watu ambao waliwahi kuingia Pi mapema. Kuna dada mmoja naye ni mhasibu mkubwa tu. Saizi anakimbilia Pi 6,000 huko. Na naye aliingia hapa karibuni tu. Nataka kusema kwamba we have to be aggressive. Yaani tutoke kwenye comfort zone ya kuridhika. Hii ya kusema kwamba Pi ni nini au mbona sijaitumia, hiyo hoja imeisha. Yaani Pi ni hela na utaitumia. Sasa hivi jikusanyie hiyo hela uwe nayo ya kutosha. Kwa hiyo nimesema tuseme hiyo kubonyeza ni muhimu sana. Yaani lazima ujue wajibu wako mwana Pi. Wajibu wa pili, kujielimisha. Kujielimisha, hata maandiko yamesema itafuteni elimu hata Ulaya na msiache kuishika, muishike. Kwa hiyo mwana Pi lazima ujielimishe, ujue ukipoteza simu yako au ukibadilisha simu una recover vipi account yako, unarudisha vipi account yako ya Pi. Kufanya verification unafanyaje? KYC unafanya KYC, wallet, jinsi ya kutumia wallet malipo unafanyaje? Ni lazima ujielimishe. Ujue, kama ujue ujitahidi kujua, kudadisi. Sawa sawa. Nyingine kuvumilia. Kitu ambacho kinakutoa kwenye financial, kinakutoa kwenye umaskini na kuweka kwenye uhuru wa kiuchumi kwa wewe na uzao wako na vizazi vyako, ni kitu ambacho sio cha mara moja. Yaani kwamba nataka leo leo nimeingia leo leo Pi, nimepata leo leo nakula leo leo. No. Hata ukiangalia ufuatilia watu wa Iringa wanaopanda miti ambao ukiupanda leo upati uvuni leo, unasubiri labda miaka 3, 4, 5, 7. Lakini ukifika wakati wa mavuno unavuna kweli kweli na unakuwa tajiri. Wewe tuwe na hiyo concept ya kwamba kwanza haikudhuru hata ukisema kwamba umebonyeza tu na kuendelea na shughuli zako, kwani inadhuru nini? Haikudhuru. Mbona kwenye Insta unaingia, ma WhatsApp au nini? Na tena napenda kusema tena mfano mwingine. Tumesoma kwenye maandiko Waisraeli walichukua miaka 40 kufika nchi yao ya ahadi walioahidiwa. Miaka 40. Lakini hiyo miaka 40 ilistahili kwa sababu walikuwa wanaenda kuwa wanakwenda kuwa huru, wanatoka kwenye utumwa wanakuwa huru. Kama ule uhuru uliochukua miaka 40, lakini ulistahili ule uhuru kwa sababu vizazi vyao na vizazi vyao viko huru na wana maisha mazuri. Kwa hiyo kuvumilia. Nyingine kushiriki. Tushiriki kwenye hizi ecosystem. Ziko nyingi, hata sisi kwa sisi. Kama unauza una mama mboga, siku nyingine unauza kwa Pi, unajaribu kupromote na biashara yako. Kuna magrupu ya WhatsApp unajiunga, unajaribu kujielimisha. Na mimi na group langu la WhatsApp la Roots 2025, kama haupo utaniambia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unashiriki kwenye hizi ecology ili tuweze kufanya nini? Kuipa value, kuipa thamani Pi yetu. Kwa leo nimeona tuyaseme haya, hizi wajibu wa nne wa mwanapai, na nimeona nisiende mbali sana sababu clip inaenda dakika nyingi, lakini nasisitiza tena, we have to get away from comfort zone. Tujitahidi kuwa aggressive kama wenzetu walivyo aggressive ili tuweze kufika mbali. Kuona watia shime sana, yani hakikisheni mnabonyeza Pi zenu, hata usikumbushwe na mtu, ili tuweze kupata Pi nyingi Tanzania. Tukipata Pi nyingi Tanzania, kwa sababu Tanzania sidhani hata kama Pi zinafika za wanapai wote, sidhani kama hata zinafika 150,000 au 200,000. Ni kidogo sana, bado sana. Sidhani hata kama kuna wanapai 10,000 Tanzania, bado sana. Kwa hiyo we have to tuhakikishe kwamba tunaieneza Pi kwa watu na tuhakikishe kwamba tunabonyeza kila siku ili tuweze kupata na Pi nyingi, ili kwenye uchumi wa Pi tuwe na uchumi mkubwa ndani ya Pi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Keep mining, keep smiling. Asanteni sana.